Wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wanasema kabla ya ujenzi huu kuanza walikuwa na wasiwasi kuhusu maendeleo ya elimu kwa watoto wao, lakini sasa wana matumaini makubwa.
Tumeona mabinti zetu walikuwa na vishawishi vingi, pikipiki zinatembea humo njiani, wanakuwa na vishawishi, lakini sasa hizi tumeona tulivyopata na mradi huu, Mungu atawasaidia mabinti zetu, watasoma vizuri, watamaliza. Huko kwenyewe wanapanga huko, utakuta vijana wanawadanganya, wamekosa hela, wanaenda kwa vijana, wanadandia magari hata malori hayo, utakuta wanapata mimba. Lakini shule ikivipo karibia hapa, Mungu anaweza kuwasaidia mabinti zetu, wanaweza kusoma.
Maana walikuwa wanaenda shuleni, walikuwa wanakutana na changamoto wakati wanatembea kwa mguu mpaka Iboya. Ndio watoto wengi wakakata tamaa kwamba sisi hatuwezi tukasoma tukaenda Iboya. Watoto wangu wote walikuwa watatu hawajasoma shule, wakaachia njiani.
Azam TV imezungumza na baadhi ya wanafunzi katika kijiji hicho, wanasema safari ndefu ya kufuata elimu ni jambo linalowatesa na mara nyingi huishia kulala usingizi darasani kutokana na uchovu wa safari ndefu ya kila siku.
Huko Sakamwela karibia Ipunga, walikuwa wakifika shuleni walikuwa kabisa, unaona mwanafunzi amechoka, amekata tamaa. Hata akifika shuleni kumwelewa mwalimu ni ngumu. Kwa hiyo wazazi wao huwa wanaamua kwamba wawapangie vyumba, kwa mfano hapo Ihanda au Wanseketo wanawapangia vyumba kwa ajili ya kusema umbali uwe mfupi. Ila tunashukuru serikali kwa sababu imetujengea shule karibu, ambapo itaepusha mambo ya kupanga kwenye mageto, sijui kukaa kwenye vyumba ambapo utashangaa ni wanafunzi wa kike, anakaa wa kike peke yake ndani. Lakini kama kuna vishawishi, yeye ameharibikiwa, ndio hivyo utashangaa anaanza kuingiza wanaume ndani, au kama ni mwanaume anaingiza wanawake ndani. Kwa hiyo ndo hapo inapelekea athari za mimba za utotoni, ujauzito.
Mfano wanaotokea upande wa huku Sakamwela ili wanapelekea shuleni, shangaa wamechoka, wanalala darasani, wanapelekea kutokuelewa na masomo yao kushuka. Ili inapelekea pale ambapo mtu akitoka umbali mrefu anafika shuleni labda amepata changamoto ya akichoka anashindwa kumuelewa mwalimu na kutofanya vizuri katika mitihani.
Mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Mbozi George Msiani anasema kuwa ujenzi wa shule hiyo utapunguza msongamano wa wanafunzi katika shule mama ya Ihanda sambamba na kupunguza mimba za utotoni.
Ihanda ni miongoni mwa kata kubwa katika wilaya ya Mbozi ambayo ina takriban wananchi 30,000 ambapo watoto wanaotoka katika eneo hili wakati mwingine walikuwa wanapata shida, hasa wakati msimu wa mvua, mtoto anatembea kilomita 10, 12, 15 na mvua zinanyesha na adha zingine za barabarani. Na tunaamini katika kujenga shule hii, moja itasaidia katika kutokomeza mdondoko, ambapo wanafunzi wengi walikuwa wanaishia njiani, wengi kutokana na umbali walikuwa wanapata vishawishi, hasa watoto wa kike walikuwa wanashindwa kuhitimu masomo yao kidato cha 4 kutokana na vishawishi mbalimbali, kutokana na mazingira ya kutembea umbali mrefu. Kwa tunaamini Mheshimiwa Rais baada ya kutupatia fedha hizi milioni 583 ambazo zinakwenda kujenga shule ya kisasa katika eneo hili, linakwenda moja kuinua taaluma, lakini pili linakwenda kusaidia watoto kupata elimu iliyo bora.
Hata hivyo, licha ya matumaini makubwa kutoka kwa wananchi na halmashauri kwamba ifikapo Januari 2025 shule hiyo mpya itaanza kupokea wanafunzi, lakini msimamizi wa ujenzi wa mradi huo Mwalimu Pius Simtara anasema
Mpaka sasa hatua ya ujenzi tuliyofikia ni 35%.
hii ina maana kwamba ingawa kuna maendeleo, bado kuna kazi kubwa ya kumalizia mradi huo ili shule hiyo iweze kuanza kutumika kama ilivyopangwa. Joyce Lianda, Habari Weekend,